Hello, habari The Car Lovers TZ. Hebu nataka leo tufanye comparison. Ndo wewe sasa hapo una hizi gari mbili. Kushoto kwangu kuna Audi A4 ya 2011, kulia kwangu kuna BMW 3 Series E90 2010. Muonekano kama unavyoona uko namna hiyo. Sasa sijui ni ipi wewe utaenda. Kwa mimi kwa muonekano hapa da, hebu nikisogelea hii Audi, grill iko vizuri, taa za mbele, alafu sehemu ya fog lights na design ya bumper kwa mbele. Hebu tuangalie na BMW 3 Series E90. Nao bumper liko fresh, fog lights, design. Anyway, kwa mimi hapa nitaipa Audi. Kwa muonekano wa mbele Audi naona itashinda Audi A4. Yes. Kitakachonivutia sana kwenye Audi A4 ni taa na bumper. Namna ambavyo limekuwa designed bumper hapa katikati kuanzia kwenye grill, njoo chini ya plate number, alafu njoo kwenye fog lights. Yes, Audi A4 itashinda. Vipi upande wa rim? Hii ndo rim ya Audi A4. Alafu tukigeuka huku, hii ndo rim ya BMW 3 Series E90. Kwa upande wa rim, yeah, BMW wameshinda kwa mimi, lakini sijui kwako wewe, unaweza ukaniambia kwenye comment. Hii ya Audi A4 rim, lakini hii ya BMW 3 Series E90. Mimi naona E90 wameshinda. Kitu kingine, side mirror ya Audi A4 hii hapa. Alafu wrinkle shape sijui tunasema ya BMW 3 Series E90. Kwa mimi hapo, yeah, hapa mimi nimeshindwa. Tuangalie kwa huku. E90 side mirror ya E90 iko fresh zaidi, japo hii ina LED, Audi A4 ina LED side indicator kwa, lakini bado mimi naipa E90, sijui wewe. Then muonekano wa pembeni Audi A4 na BMW 3 Series E90. Kwa muonekano wa pembeni pia Audi A4, E90, Audi A4. Kwa mimi hapa nitaipa BMW 3 Series E90 kwa sababu ya mstari huu, aerodynamic features, lakini bumper ya chini namna ambavyo imedesigniwa ukilinganisha na ya Audi A4. Chap chap, tuangalie kitu kingine nini? Muonekano wa nyuma. Muonekano wa nyuma, taa. Kwanza tunaanza na taa. Taa za E90 ndo hizo. Ehe, njoo taa za A4 za nyuma. Kwa mimi hapa nitaipa Audi A4 kwenye upande wa taa za nyuma, na hata taa za mbele ilishinda Audi A4 kwangu. Kwenye upande wa muonekano kiujumla, mimi napenda hii exhaust kubwa, hii tail exhaust kubwa kwenye Audi A4. Kwenye Audi A4 ziko mbili, ni dual tail exhaust, huku ipo moja. Ehe.
Mimi nitachukua ya huku. Kwa E90 upande wa nyuma nafikiri inachukua kwenye upande wa exhaust na namna ambayo imekuwa designed upande wa chini, ukiachana na taa. Kwenye taa ni Audi A4, lakini muonekano in general BMW 3 Series E90 na kwangu itakuwa imefanya vizuri zaidi. Yeah, sasa yani uko free wewe, sijui unazungumzia chochote ambacho unataka kukizungumzia, mimi nitatoa max mwishoni. Sasa kwenye muonekano wa ndani, muonekano wa ndani ndo huu wa BMW 3 Series E90, Alcantara ndani, siti, nafasi ya kutosha, comfortable, lakini ngoja nifungue na Audi A4. Huu ndio muonekano wa ndani wa Audi A4. Anyway, kwa muonekano wa ndani Audi A4 inashinda mara nyingi, inachukua pointi zote karibu katika kila kitu huku ndani. Audi A4 inashinda karibu kila kitu, kila kitu my friend, sijui uniambie wewe Audi. Kwa hiyo Audi A4 inashinda kwangu. Haya, kuna features ambazo kote zipo kwenye Audi A4. Unaona hii ndo funguo yake. Cha kwanza, sio lazima uchomeke ufunguo ili uwashe, japokuwa kuna sehemu ya kuchomeka funguo hapa, lakini sio lazima uchomeke funguo. Funguo unaweza kuweka pembeni, alafu ukawasha na gari ikawaka. Sawa eh? Halafu kitu kingine kwenye Audi A4 ninaweza kuzima, lakini pamoja na kwamba hii ndo start and stop, ila ninaweza nikawashia funguo, yaani ninaweza nikachomeka hapa, ninaweza nikachomeka funguo hapa, sawa, alafu nikawachia yes, pasipo kutumia huku. Kwa hizi ni feature mbili ambazo zinaibeba Audi A4. Hebu tuende kwenye E90 kwenye kuwasha na vitu vingine, na hii na sport, sport. Tuende kwenye Audi, tuende kwenye E90. Oh guys, hizi ni gari ni muhimu sana tupatie comparison. Sasa aka ka features aka kwa ajili ya kuzifanya hips zi relax kwenye Audi hamna. BMW bwana na vitu vidogo vidogo fulani hivi. Okay. Ni yangu kwenye kufungua. Sasa kwenye E90 hii ndio funguo. Kwenye E90 BMW lazima, sawa, lazima uchomeke funguo alafu ndipo ufanyeje, ndipo uwashe gari, sawa. Kwa hiyo hiki ni ndio kitu ambacho Audi inaipiga E90. Features ambazo kwenye kote zipo ni kitu gani? Let me go to this one. Nichukue funguo zote na funguo wa E90, lakini naomba nichukue na ufunguo wa nichukue funguo wa Audi A4. Nikwambie baadhi ya features ambazo utakutana nazo. Features ya kwanza, nianze na Audi A4. Audi A4 ukiloki, tuloki kwanza. Audi A4, sioni vizuri. Audi A4 ni hapa.
Kulock hapa juu. Tukilock gari, side mirror zinajifunga zenyewe, sawa. Lakini ukija huku kwenye E90 ukilock gari, side mirror hazijifungi mpaka ushikilie. Ukishikilia ndio side mirror zinajifunga, ukishikilia sehemu ya kulock, button ya kulock gari, sawa. Haya, kitu kingine tuone kwenye Audi A4. Vyo kote kuna namaanisha kwenye funguo hizi, kwenye funguo kote kuna button ya kufungulia buti, kwa unaweza kufungulia buti kwa kutumia hiyo funguo yako. Lakini feature nyingine ambayo ninaipenda unapo unlock gari, kushusha vioo ukiwa mbali kabla hujaingia kwenye gari yako. Yes. Kwa mfano hapa nianze na Audi A4 na unlock, uki unlock alafu sasa nataka nishushe vioo, kwa nashikilia, nafikiri umeona hapo. Naweza kufanya hivyo pia kulock, niweza nikapandisha vioo. Nataka kulock gari kwa vioo vitapanda. Na lock. Kwa ili kupandisha na vioo unashikilia button ya kulock gari. Umeona? Sasa feature hii pia ipo hata huku kwenye BMW. Kwenye BMW unakutana na hii feature. Ukilock, ni na unlock. Uki unlock hizo side mirror zinajikunjua, wakati kwenye Audi uki unlock side mirror hazijikunjui. Nime unlock, nataka kushusha vioo ili kama kulikuwa kuna joto kwenye gari kabla sijaingia, joto lio limeshashuka. Kwa hiyo kwenye unlock nashikilia hiyo button ambayo iko hapa juu kabisa. Kwa hiyo nimeishikilia, umeona vioo vimeshashuka. Pia ninaweza kufanya hivyo nika lock, nikitaka kupandisha vioo na kukunja side mirror nashikilia sehemu button ya kulock katikati, vioo hivyo vinapanda. Kwa hizi features zipo kote, lakini zinatofautiana vitu vidogo sana. So niambie, kati ya BMW na Audi A4 ungeenda kwenye ipi kati ya hizi? Vitu vingine nishavizungumzia kuhusu engine na nini, zote zina silinda nne. Huku E90 na N43, E na ina EA 888 nafikiri 2.0. Sasa kwenye Audi A4 utapata faida ya quattro, inavuta matairi yote manne, huku inavuta matairi mawili ambayo ni rear wheel drive, inavuta matairi ya nyuma. Japo zote zina faida, kuna kitu ambacho mwenye rear wheel drive atapata, mwenye quattro hatapata. Ni kipi hicho? Unaweza kuniambia kwenye comment. Karibu sana, hii ni The Car Lovers TZ.